Ndiye ajuaye matatizo yetu, ndiye awezaye kutuongoza hata tusijute mwisho wa maisha yetu. Hapana rafiki, hapana mpenzi, hapana switi, hapana barafu wa moyo, hapana kama Yesu.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Yesu ndiye kiongozi.
Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo nimekujia na title isemayo haki ina maumivu unapoamua kuitenda. Haki ina maumivu unapoamua kuitenda, na uovu una raha unapoamua kutenda. Na ni title ambayo ningetamani haswa uelewe tofauti uliopo kati ya wanaotenda haki na wanaotenda uovu ulivyo duniani. Najua fika kwamba maisha haya kuna mambo mawili tu duniani, na mwanadamu anatakiwa achague haende na lipi. Anatakiwa achague haende na lipi, kwa sababu kitendo hicho kutembea na mawili hayatakufikisha popote, utakuja uonekane kwamba ni mnafiki kwa namna moja ama nyingine. Sasa haki ni nini? Yaani kitu tu wanachosema haki ni nini? Haki ni kazi njema. Haki ni kutenda sawasawa na agizo, na yani ni kusimamia ambacho unachokijua, jambo unalojua ama ulilohakiki ya kwamba ni jema, hata kama litakuingiza hasara kiasi gani. Haki ni tendo jema, ni kutii agizo, yani kusimamia kitu unachojua ama ulichoshuhudia ya kwamba ni chema, hata kama kitakuingiza hasara kiasi gani. Unajua, kwenye maisha yetu kuna kitu kimoja ambacho Mungu akishakutenda kwenye background yako ni kitu ambacho kinaweza kikakupa nguvu ya kuendelea na huyo Mungu, hata kama vitisho vinavyokuja mbeleni vinaonyesha kwamba kweli hapa utoboi, lakini baada ya kukumbuka Mungu alipokuokota, Mungu alipokutoa, unasema hapana, kwa vitisho hivi na kwa yale Mungu aliyonitendea mimi, haya niliyajua na kuyahakikisha haya, bado nitasimama na kuyatenda haya. Unasimama na kutenda sawasawa na agizo. Na kitu kimoja ambacho natakiwa utambue ni kwamba haki, unapoamua kuitenda haki duniani hapa, ina maumivu makali unapokuwa unaitenda. Ina maumivu makali na kufanya uchukiwe, utukanwe, unajifanya kujua, utaambiwa mengi katika kipengele cha kufanya haki. Unajua, ukitaka kutenda haki duniani utaonekana kwamba ndo sasa unajiweka kujua, unajiweka kuwa juu ya wengine. Ndio maana unakuta mtu anayeamua kutenda sawasawa na Mungu alivyokusudia dunia kuwa, hawi na amani duniani. Ni kwa sababu haki ina uchungu unapoamua kuitenda, ila ina mwisho wa heshima. Usome maandiko kadhaa hapa. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 11 mstari wa 21 hadi 27 anasema, nanena kwa jinsi ya kujidhihirisha kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu, walakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, na nena kipuhuzi, mimi nami ninao ujasiri. Wao ni Waebrania, na mimi pia. Wao ni Waisraeli, na mimi pia. Wao ni uzao wa Ibrahim, na mimi pia. Wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kiwazimu, mimi ni zaidi, katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara 5 nilipata mapigo 40 kasoro moja. Mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi. Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini, na katika kusafiri mara mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari za taifa langu, hatari za mataifa mengine, hatari za mji, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari za ndugu za uongo, hatari kwa ndugu za uongo. Katika taabu na masumbuko, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Huyu ni Mtume Paulo. Kama tunavyomjua Mtume Paulo, yeye hapo kale alikuwa ni Sauli. Na wakati alipokuwa Sauli, alizishika elimu za baba zake ambao wao pia walikuwa wakimwabudu Mungu wao. Na haki yao wao ilikuwa ni kuwahuzi watu, yani mtu yeyote akienda kinyume wanamkatilia mbali. Sasa Sauli yeye akainua mkono wake juu ya kanisa la Mungu. Matendo ya Mitume 9 mstari wa kwanza utasoma pale. Unakuja kukuta huyu ndugu alipoamua akaanza kuishi ovyo, akaanza kuliuzi kanisa, akaanza kuwahuzi waliokuwa wanatenda haki, yaani wanafunzi. Maana wanafunzi waliambiwa na Yesu kwamba haki yenu isipozidi ya Mafarisayo. Kwa hiyo haki waliokuwa wanaitenda kwa sababu ya kueneza Injili, kwa sababu ya kutenda wema kwa watu. Nimeshakwambia haki ni tendo jema, na tendo jema ni kumuondoa mtu kwenye masumbufu yake. Sasa walipoendelea kutenda hiyo haki, huyu jamaa akainua mkono wao, akainua mkono wake akaanza kuwahuzi. Alipoanza kuwahuzi, naye pia neema hiyo ikamjia. Sasa hapa anaanza kujisifu, anasema mimi katika tabu kuzidi sana, lakini zaidi ya yote bado ninajipa moyo wa kuendelea, maana nilimuona Mungu wakati ule aliponiita, alinitoa na hili, alinitoa na hili, akanitoa na lile. Mambo haya haya yalipitika pia kwa Daudi wakati anakwenda kushindana na Goliati. Alimwambia Mfalme Sauli ya kwamba hapana, mimi niache mimi nikashindane na Mfilisti huyu, kwa kuwa Mungu mimi ninayemtumikia aliniponya hapa, akaniponya pale, aliniokoa na simba na dubu, na huyu Mfilisti atakuwa ni mmoja kati yao. Haya ni mambo ambayo nataka iwe ni silaha sana kwenye maisha yako. Kumbuka ni wapi Mungu alipokutoa. Naam, katika kutenda ama kutetea haki ina maumivu. Utatukanwa, anaambia kwamba unajifanya kujua, unajifanya wa maana. Lakini Paulo hapa anasema hatari zilitoka pande zote, pande zote katika kutimiza haki. Kumbuka Paulo alikuwa kamanda wa Injili, ni mtu ambaye alihubiri Injili ya haki, alihubiri Injili ya watu kuacha maovu. Ndio mwisho wake akaja akasema kwamba imani nimelinda, mwendo nimeumaliza, nimevipiga vita vizuri, sasa ninasubiri taji ya uzima. Nataka nikwambie, haki kama haki, kwa kuitenda lazima iwe na maumivu. Ndio maana wengi wanakimbia kutenda haki. Ndio maana wengi wanakimbia kuzungumza yanayowafaa kuzungumza, maana ina hatari mbeleni. Bwana asifiwe sana. Usione uovu unaendelea kwamba watu hawajui namna gani ya kuzungumza na kuwasaidia wengine. Watu wanaogopa nini kitakachotokea baada ya hapo. Ndio maana umeona hadi Yesu kwa kutaka kutetea haki aliuliwa. Wanafunzi wote walikufa kwa sababu tu ya kutetea haki. Asili ya mwanadamu ilikuweje?
Haki ya mwanadamu alitakiwa aishi vipi? Yote hayo ni maisha ambayo yanatufundisha sisi ya kwamba wakati wowote tutakapojitoa na kutaka kweli kutetea mambo ambayo Mungu alitaka wanadamu waishi, vina hatari na maumivu. Leo kuna lugha za kipagani zinaendelea makanisani kwamba magugu na ngano vikue pamoja. Ndugu, kitendo cha magugu na ngano sio kanisani, bali ni duniani. Kanisani wanakwenda walioamua kuyatoa maisha yao kwa Yesu. Nao pia wapo tayari kuishi kwa sheria. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo haki ina maumivu sana kwa kuitenda, lakini ina mwisho wa heshima. Ina mwisho wa watu watasema kumbe, kumbe. Bwana asifiwe sana. Na dhambi ni uovu, dhambi ni uasi, dhambi ni kutenda yaliyo kinyume na Mungu. Na kitu ambacho nataka nikueleze kwamba duniani waovu ndio wajanja. Lazima hili swala nalo pia tulitizamie kwa jicho lingine. Kwa nini watu wenye dhambi wajione kwamba wao ndo wajanja ama wao ndo wanajua? Hii ni pamoja na dhambi ni tamu sana unapoitenda, inaburudisha. Yani kwa lugha nyingine nasema dhambi kwa waovu ni kiburudisho, na kama inaburudisha, ila mwisho ina mwisho wa huzuni, ina mwisho wa taabu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana waongeaji sana ni waovu waovu, wanaojiona kwamba wao wana kila kitu, wao wanaweza, mara mashalobalo, mara sijui. Ndugu, wote hao ni waovu. Ila mimi ninachojua ni kwamba dhambi ni nzuri sana unapoitenda. Mimi binafsi, wakati ninaishi maisha ya dhambi, nilikuwa ninajiona ni miongoni mwa vijana ambao siwezi nikamilikiwa sana. Nikivalia suruali chini ya makalio, nimeshevu denge, ongea matusi mengi, moyo una chuki, yani mzinzi na tabia kadhalika chafu. Nilikuwa najiona mwenye heri sana. Nilikuwa najiona mimi hakuna kijana mwingine ambaye yupo juu yangu. Na hiyo ni roho ambayo shetani anakuwa akipachika ndani ya mwanadamu kwamba ajione lolote lile analolifanya kwamba ni jema. Mtu wa Mungu, naomba tafakari kwamba wangapi wametenda dhambi, imewaishia wapi? Wangapi wametenda uovu, umewaishia wapi? Na maisha yetu sisi kama wanadamu tulitakiwa tu tuwe ni watu ambao tutatenda wema siku zote. Mimi nataka nikwambie, usione waovu wanaishi kwa amani duniani. Hapa ni kwao. Hapa ni kwao. Na ndio maana shetani anataka kila watu wawe washarati, kila watu wawe walevi, kila watu wawe wazinzi, kila watu wawe na tabia chafu. Bwana asifiwe sana. Ni kweli, ni kweli. Dhambi unapoitenda, uovu unapotenda, una uzuri sana. Mimi nakumbuka siku za nyuma huko nilikuwa nikihesabu kwamba binti fulani nimeshalala naye, binti fulani nisha, yani unakuta nakaa kitandani nafikiri ujinga huo, kuja kusema mimi kweli mimi ni kijana. Kumbe shetani tu anatupiga changa la macho. Nataka nikwambie ndugu, haina faida yoyote uwe ni mwanadamu ambaye utaonekana una heri mbele za waovu, utasifiwa mbele za watu, utaonekana kwamba unachofanya ni cha maana mbele za watu, lakini mwisho ukaja kuwa ni wa aibu zaidi. Unajua, ndio maana Biblia imesema kwamba wazanipo kuna amani, ndipo uharibifu na wajia ghafla. Hao ni waovu wao, wamefurahia maisha mwe, wamejiona kwamba wao ndio wanaheri, yani wao ndo walitakiwa kuishi duniani, wao tu.
Hayo maisha yanapoendelea hayo, ndio maana kweli mimi najua nayoyazungumza ndio yalivyo, kwamba watu unapokuwa unatenda bovu, wewe unajiona kwamba wewe ndiwe. Mfano walevi wanapokuwa vilabuni huko fanya vitu, wanajiona kwamba wao ndo wana maisha, alafu wanasema tunakula maisha bado tungali na meno. Huo ni uovu, huo ni uovu. Hujaona akina Magufuli walivyojaribu kutetea haki, walifurahia kila wakati walikutana na vikwazo na vipingamizi. Bwana asifiwe sana. Mhubiri ambaye anatumia dawa za hovyo hovyo, mara mafuta ya upako, mara maji ya upako, mara tini za upako, hao wanajiona kwamba wanaheri sana na wanasifiwa na watu. Ila mimi nataka wanadamu tuwe watu wa kujua ya kwamba uwe makini sana unaposifiwa. Uwe makini sana unaposifiwa. Kwa sababu sifa yote ya kutoka kwa watu waovu, sifa yote ya kutoka kwa watu ambao hapa duniani ni kwao, yani watenda uasi, inakuwa inakupelekea na wewe kwenye maangamivu. Ndio maana umekuta watumishi wengi ambao wanasema kwamba ni watumishi wa Bwana, leo hii wameacha njia kwa sababu wamefuata sifa wanaosifiwa na wanadamu waovu. Mwovu hata kama akikusifia hakuwazii mema kesho. Shetani hajawahi kuwa na wema na mwanadamu hata siku moja. Hajawahi kuwa na huruma na mwanadamu hata siku moja. Pekee aliye na huruma na mwanadamu ni Mungu. Ndio maana mwimba tenzi akasema, hapana rafiki kama Yesu. Yesu yupeke, yupeke. Hakuna mpozi kama Yesu. Madawa yanaweza yakakupoza. Uzinzi ulitupoza kwa muda. Yaani kiburi kiburi, zarau zarau, kujivuna jivuna, kuvaavaa uhuni ulitupoza kwa muda na kujikuta kwamba ndio tuna heri sana, lakini kumbe hatukujua kwamba hapana rafiki kama Yesu. Yesu ni rafiki pekee ambaye huwe huna fedha, huwe huna chochote, lakini bado anautosheleza moyo. Hapana rafiki kama Yesu. Maisha haya tunayaona bado yana heri kwa sababu wakati wa mateso haujafika. Lakini nataka nikwambie, hakuna kesho nzuri kwa mtenda dhambi. Jione una heri leo. Jione unaweza leo. Jione una yani wewe ni kila kitu leo. Unacho kila kitu leo. Unaweza ukamdharau yeyote leo. Nataka nikwambie, mwisho wa yote uovu haukupeleki pazuri. Mimi sina mengi. Niseme Mungu akusaidie. Ila nataka utambue, ukichagua kutenda haki, kubali kutukanwa, kubali kuambiwa unajifanya kujua, unajifanya kuwa maana. Lakini pia tenda uovu ukategemea heshima. Muovu ana heshima. Maana ukizinizini na mabinti wengi, uto tu binti tunakuwa tunakuogopa ogopa, yule hapana, yule hapana. Sasa unakuwa na heshima, unakuwa na heshima. Muovu ana heshima sana, ila ana mwisho wa aibu. Ila mtenda haki anadhariliwa sana, ana mwisho wa heshima. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka.
Ni ya machozi, ni ya machozi, njia ya haki ni ya machozi, aliyopita Paulo ni ya machozi, aliyopita Petro ni ya machozi, aliyoanza Bwana ni ya machozi. Iyo njia
Ni ya machozi, tena ni ndefu, njia ya haki ni ya machozi, ni ya mifungo, ni ya mikesha, njia ya haki ni ya machozi, ni ya machozi,
Ndio maana iliandikwa ya kwamba wengi watataka hawataweza.
Ni ya machozi, ni ya mifungo,
Ni njia ambayo hutakiwi kuyaona maisha yako kuwa kitu cha thamani.
Ni ya machozi, ni ya kubezwa, ni ya kupuuzwa,
Wanaokwenda mahali ili wavunjiwe roho ya kukataliwa, waombewe roho ya